Kama kawa hizi isho boy ya Melax Icon multi talented boy ya kwenye Utani Kitaa. Leo niko pande za Mwananyamala sokoni, nimekutana na wadau hapa, nataka nizungumze nao kidogo. Kuna maswali fulani nitaenda kuwauliza, lakini maswali yameusha, tutashare na wewe. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment hapo chini. Kama jibu utakuwa unalijua utaniambia. Eh bwana, oh inakuwaje mzee?
Kama kaa.
Kama kawa inakuwaje misho zinaendaje?
Ah, fresh fresh.
Au sioni mwenyeji maeneo haya?
Ah, mimi sio mwenyeji sana.
Ah, wewe sio mwenyeji maeneo haya?
Eh, kawaida.
Ah, bwana kuna swali, ni swali la kawaida lakini ni swali la mieyusho, sio?
Eh.
Nilikuwa naomba tu nikuulize na nitahitaji majibu yako mzee.
Sawa.
Ah, kwa mfano ikiwa unashindana mbio au sio? Ukibahatika kumshusha namba 2 wewe utakuwa namba ngapi?
Nikiwa na shindano la?
Ukiwa unashindana mbio labda mko watu 10 au sio? Ukafanikiwa kumshusha namba 2 wewe utakuwa namba ngapi?
Sasa inategemeana sasa na hizo mbio zenyewe.
Ah, ndio sasa ni mbio ni za kawaida, ni mbio za kawaida. Kwa mfano ukiwa unashindana mko watu 10 inatakiwa apatikane mtu mmoja ya.
Shindana.
Ukafanikiwa hata kama kilomita, sio kilomita, hata kama ni mita 800, ukafanikiwa kumshusha namba 2 wewe utakuwa namba ngapi?
Mbio za kilomita ngapi yani? Mita 800. Sasa mimi nitakuwa niko namba ngapi? Maana yake kuna namba moja, si ndio?
Ah, wewe ukifanikiwa kumshusha yeah. Wewe ukifanikiwa kumshusha namba 2 utakuwa namba ngapi?
Nitakuwa namba moja.
Utakuwa namba 1.
Eh.
Angalia kamera afu toa jibu lako. Utakuwa namba ngapi?
Namba moja.
Na poa poa, haina noma. Bana jamaa amesema namba 1.
Halo.
Okay, poa, haina noma, twende mtaani tuongee na mzee. Faza, heshima yako Faza. Heshima yako Faza. Ah, bana Faza samahani, nahitaji tuzungumze dakika moja tu.
Mimi naenda kukojoa na bwana.
Sekunde tu, sekunde moja tu Faza, kuna swali nataka nikuulize. Kwa mfano ikiwa unashindana mbio, ukiwa namba 10, ukafanikiwa kumshusha namba 2 utakuwa namba ngapi?
Swali
Mko watu 10 mnashindana. Mnakimbia labda mita 800, ukafanikiwa kumshusha namba 2 utakuwa namba ngapi?
namba mrudia, mbona nichanganya?
Mkiwa watu 10 mnashindana mbio, ukafanikiwa kumshusha namba 2, si ndio? Wewe utakuwa namba ngapi?
Namba 1.
Utakuwa namba 1. Angalia kamera afu toa jibu lako. Okay basi, tuko na mdau hapa nataka tuzungumze naye. Bwana inakuwaje?
Aba fresh mwana.
Kama kawaida.
Barida mwana.
Ah, bwana kuna swali la mieyusho unahitaji nikuulize kidogo kama utojali.
Eh.
Ah, ikiwa kwa mfano mnashindana mbio mpo watu 10, ukafanikiwa kumshusha namba 2 utakuwa namba ngapi?
Nikaamua kumshusha.
Ukifanikiwa kumshusha namba 2 utakuwa namba ngapi?
Yaani namba 2 nikiamua kumshusha.
Ukifanikiwa kumshusha namba 2.
Tuko 10 na ngapi?
Mpo watu 10.
Ah, mimi nakuwa namba 8.
Utakuwa namba ngapi?
Namba 8.
Utakuwa namba 8. Angalia kamera afu toa jibu lako. Namba 8 au sio? Poa, umetisha mzee. Poa poa mzee, ngoja tuvuke barabara tuongee na wana. Ngoja tuangalie magari kushoto na kulia. Oh. Ngoja tuongee na dada hapa kama hatojali tunaweza tukamuuliza swali. Dada samani, habari yako? Habari yako?
Nzuri.
Mzima kabisa.
Mzima.
Bana kuna swali kama utojali dadangu nataka nikuulize. Swali la kawaida lakini swali la mieyusho.
Oh, hapana.
Ah, samahani kitu sekunde moja tu, sekunde moja tu.
Nina haraka.
Sekunde moja tu, sekunde moja tu. Okay, dada yetu anasema ana haraka haina shida. Ngoja tuongee na Faza hapa mara moja. Faza, habari yako? Heshima yako hiyo.
Ah, salama.
Ah, kama utojali Faza, kuna swali dogo tu la mieyusho nataka nikuulize.
Uliza.
Ah, kwa mfano ikiwa mnashindana mbio, mpo watu 10, ukafanikiwa kumshusha namba 2 utakuwa namba ngapi?
Itakuwa namba 1.
Utakuwa namba 1. Angalia kamera afu toa jibu lako, utakuwa namba ngapi? Faza hapa akasema yeye atakuwa namba 1, akisema poa haina shida. Faza, utalichunguza vizuri swali langu na jibu lako, au sio?
Okay.
Ah, shukrani sana Faza.
Ah, sasa.
Haya, okay poa haina shida. Poa. Ah, kuna bro hapa. Sorry bro, samahani, njoo. Njoo. Ah, bwana hataki nimuulize swali. Okay poa haina noma. Tunaingia mtaani kidogo. Ah, tuko maeneo ya Mwananyamala sokoni na tunaendelea kuzungumza na wadau ambao wako huku. Ah, kama hivi unavyoona ni kuna Faza. Faza samani, habari yako? Faza hataki nimuulize swali. Hataki nimuulize swali kagoma. Okay poa haina shida. Haya ni maeneo ya Mwananyamala sokoni na tunashare story yetu na wana, na swali letu ni la kawaida na sio swali gumu, ni swali la kawaida tu. Kwa hiyo na wewe swali letu kama umeweza kulipata kwamba ukiwa unashindana mbio mpo watu 10 na ukimshusha namba 2 utakuwa namba ngapi? Kama jibu unalijua dondosha comment hapo chini, itakuwa umetisha. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment, itakuwa umetisha sana. Faza, heshima yako. Safi safi, shikamoo mzee.
Marhaba.
Samahani Faza, kuna swali dogo hivi nataka nikuulize kama hautojali. Bwana pisha kidogo bajaji hapo. Kama hautojali Faza.
Ah, mimi siwezi maswali yenu bwana.
Ah, ni swali la kawaida tu, sio swali gumu, la kawaida tu Faza. Tunataka tu tushare na wewe leo hii.
Mimi siwezi bwana.
Ah, okay sawa, haina shida. Faza anasema hawezi, haina shida. Ngoja tuongee na bro hapa. Poa bro, inakuwaje? Kama kawaida.
Fresh.
Eh bana, samahani, kuna swali kidogo nataka tushare na wewe, nataka nikuulize kama hutojali, lakini ni swali la mieyusho.
Au sio fresh.
Ah, kwa mfano ikiwa unashindana mbio na mpo watu 10, sawa eh? Ukifanikiwa kumshusha namba 2 utakuwa namba ngapi?
Ukimshusha namba 2,
Yeah, ukimshusha namba 2.
kumshusha namba 2 mpo watu 10.
Mpo watu 10 eh.
Umshushe namba 2.
Wewe unakuwa namba ngapi? Utakuwa namba ngapi?
Namba 8 hapa.
Namba 8. Eh bwana, angalia kamera afu toa jibu lako. Utakuwa namba ngapi?
Da, mbona umeniacha njia panda hapa wewe?
Nimekuacha njia panda.
Eh,
Okay, poa, haina shida mzee. Haya, poa poa, haina noma, ngoja tuingie mtaani. Haya, poa poa, haina shida. Leo tena tumetokea maeneo ya Mwananyamala sokoni, tumekutana na mzee wetu hapa, lakini bila kujali tunaweza tukamuomba kama atashare na sisi. Faza, heshima yako. Faza anasema hataki kuuliza swali. Haina shida, ngoja tuendelee na Faza. Faza, heshima yako. Bana, Faza naye anasema hataki kuuliza swali, haina shida, tunaendelea mtaani tena. Mama, heshima yako. Habari yako mama, samahani, nataka nikuulize tu swali. Kama hutojali, lakini ni swali sekunde moja tu. Hili ni swali la kawaida lakini sio swali gumu kama utaweza kulijibu mamangu. Kwanza unaitwa nani?
Aisha.
Samahani kama hutojali, sekunde moja tu. Kwa mfano ikiwa mnashindana mbio mpo watu 10, sawa eh? Ukifanikiwa kumshusha namba 2 wewe utakuwa namba ngapi?
Moja.
Utakuwa namba 1. Mama akasema atakuwa namba 1 na imani swali langu hakuweza kulielewa na amelijibu kama alivyolielewa. Okay, poa, haina shida, tunaendelea kuuliza maswali. Tunakutana hapa na ndugu zetu. Habari zenu jamani? Wazima kabisa. Naona dada unatabasamu hapa. Samahani, kuna swali kidogo nataka nikuulize kama utojali.
Swali gani?
Hii ni swali tu la kawaida, sio swali gumu, la kawaida.
Nauliza.
Kwa mfano ikiwa unashindana mbio na mpo watu 10 ukafanikiwa kumshusha namba 2 utakuwa namba ngapi?
Rudia tena.
Kwa mfano mpo watu 10 mnashindana mbio, sawa eh? Ukifanikiwa kumshusha namba 2, namba 2 utakuwa namba ngapi?
Namba 3.
Utakuwa namba 3. Okay, sawa. Eh bana, dada yetu anasema atakuwa namba 3. Angalia kamera vizuri kwa jibu lako namba ngapi?
Namba 3.
Namba 3. Okay, poa, ina shida, niko na bro hapa. Inakuwaje bro?
Fresh.
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Bwana, unaitwa nani?
Ndio Zefania.
Unaitwa nani, Zefania?
Ndio.
Zefania, kama hutojali, kuna swali la kawaida hivi kidogo natamani nikuulize kama hautojali. Kwa mfano ikiwa unashindana mbio na mpo watu 10 ukafanikiwa kumshusha namba 2 utakuwa namba ngapi?
Namba 1.
Utakuwa namba 1. Angalia kamera full, angalia jibu lako. Namba ngapi?
Namba 1.
Namba 1. Eh bwana, Zefania anasema atakuwa namba 1. Okay, poa, haina shida. Ngoja tumuulize hapa mamdogo. Mamdogo, heshima yako. Samahani mamdogo, sekunde moja tu nakuuliza swali la kawaida kama hutojali. Okay, sawa, haina shida. Dada, habari? Kwema eh? Okay, poa. Shukrani sana kwa share yenu ndugu zangu. Haya, poa, haina shida. Twenzetu. Kwanza heshima yako. Safi, kwema kabisa mzee. Samahani mzee, kidogo kuna swali hivi nataka nikuulize lakini kama hautojali mzee wangu. Hautaki nikuulize swali? Wakati una njaa mzee. Bana, mzee anasema kwamba hataki nimuulize swali. Najua mzee anahofia swali, anajua swali anahofia litakuwa gumu na anajua kabisa kwamba atakosa. Tumuulize swali. Eh bana, una hela ndogo hapo ni unipe tumpe mzee la juisi ili aweze kujibu swali. Una hela ndogo hapo kidogo? Sasa mzee anasema anataka 20,000, 20,000 mzee parefu sana. Mimi najua mzee hutaki kujibu swali. Shukrani sana. Shukrani sana mzee wetu. Haya. Okay, na shida. Mama, heshima yako. Shikamoo. Kwema kabisa. Sawa. Samahani mama, kuna swali kidogo nataka nikuulize ila kama hautojali. Hilo ni swali la kawaida tu, ni maswali ya changamsha ubongo kidogo. Kwa mfano mama, ikiwa unashindana mbio mpo watu 10 ukafanikiwa kumshusha namba 2 utakuwa namba ngapi?
Nitakuwa nimshushe namba 2.
Ukimshusha namba 2 mpo watu 10.
Watu 10. Nishamshusha namba 2.
Ukimshusha namba 2.
Watu tulikuwa 10.
Watu mlikuwa 10 ya.
Namba 1.
Utakuwa namba 1. Bwana, mama yetu hapa anasema kwamba yeye atakuwa namba 1. Mama, jibu lako una uhakika nalo kabisa? Utakuwa namba 8. Bana, ndugu zetu na imani tumeweza kushare nao maswali hapa na pale. Swali letu lilikuwa linazungumza kama mlivyolisikia, ukifanikiwa kumshusha namba 2 utakuwa namba ngapi? Mama yetu amesema atakuwa namba 1, baadaye akabadilisha akasema atakuwa namba 8. Bwana, mimi nataka kufunga kipindi lakini nataka kumsaidia mama yangu kuweza kumpa jibu. Mama, mkiwa watu 10, ukifanikiwa kumshusha namba 2, yule namba 2 atarudi kuwa namba 3 na wewe uliotoka chini utakwenda utakuwa namba 2, hautakuwa namba 1. Kwa hiyo mama, jibu mkubaliana nalo?
Nimekubaliana nao.
Aya, sawa bana, mama yetu anasema jibu amekubaliana nalo na amekubali kwamba jibu alilotupa lilikuwa jibu silo. Bana, shukrani sana, tulikuwa Mwananyamala sokoni, kipindi chetu kinaishia hapo. Bumba Shala 5.